Naitwa Engineer Hersi Said, mjumbe wa kamati ya mabadiliko ya mfumo ya klabu ya Young Africans. Na leo nipate nafasi hii kuelezea kidogo kuhusu mabadiliko yetu. Wote tunafahamu mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla ilikuwa ni azma yake kufanya mabadiliko ya uendeshaji katika klabu yetu ya Yanga, na alifanya hivyo kwa kuunda kamati ya mabadiliko ya mfumo chini ya mwanasheria Alex Mgongolwa na mimi kuwa mmoja katika wajumbe wa kamati hiyo. Kamati yetu ilikuwa na majukumu makubwa ya kupendekeza mabadiliko ya mfumo. Kupitia hapo tuliona katika kamati yetu tuna haja ya kumpata mtaalamu atakayetushauri, na hapo ndipo tulipowapata kampuni ya La Liga kutoka nchini Spain. Kampuni hiyo ilikuwa na dhamira kubwa ya kutusaidia kupata taaluma ya mabadiliko ya mfumo katika klabu yetu. Tulijifunza mengi kupitia kwao, lakini labda niseme tu katika kuelekea kufanya mabadiliko ya club kuna maeneo kadhaa ambayo yanatakiwa yaguswe ili kufanya mabadiliko hayo yawe yamekamilika. Eneo la kwanza ni ownership, club ownership, kwa maana umiliki wa club. Kuna aina ngapi za umiliki wa club tulijifunza, na aina hizo mpaka tulipofika mwisho tukaona aina gani inaweza kutufaa sisi Young Africans. Eneo la pili ambalo linakwenda kuguswa katika mabadiliko haya ni eneo la structure ya uongozi, yani mfumo wa uongozi. Eneo la tatu ambalo linakwenda kuguswa katika mabadiliko haya ya mfumo ni fan engagement, mahusiano kati ya wanachama na mashabiki wao. Wote tunafahamu klabu yetu inawatambua wanachama peke yake, lakini mfumo wa kisasa unamtambua pia mtu wa ziada ambaye anaitwa mshabiki. Je, mshabiki huyo atakwenda kuongeza thamani kiasi gani kwenye klabu yetu? So tulikwenda kujifunza pia eneo la fan engagement. Eneo la nne ni eneo la biashara kwa maana ya commercial. Eneo la tano ni eneo la marketing, eneo la sales, tunazungumzia eneo la sheria, legal and compliance, tunazungumzia eneo la communication kwa maana mfumo kamili wa mawasiliano kati ya club, mashabiki na jamii kwa ujumla. Na eneo la mwisho kabisa ambalo ni la muhimu ni eneo la football development. Na tatu ambazo tulijifunza za umiliki wa club. Aina ya kwanza ni club kuwa inamilikiwa na wanachama 100%. Aina ya pili ni aina ya club inayomilikiwa na private. Kwa mfano club kama ya Azam ni private football club. Na eneo la tatu, aina ya tatu ya umiliki wa club ni mchanganyiko kati ya public and private, kwa maana ya umiliki kati ya wanachama na wawekezaji. Kamati yetu iliona iko busara ya kufungua milango ya wawekezaji kuja kwenye klabu yetu, hivyo tulichagua aina ya tatu ya mfumo mchanganyiko ambao utawahusisha wanachama wakiwa na asilimia zisizopungua 51 za umiliki wa club na asilimia 49 kwenda kwa wawekezaji ambao watazinunua kupitia shares. Kwa mfumo huo tutakuwa tumefungua milango ya wawekezaji kuja kwenye timu yetu, lakini pia tumeweza kumaintain idadi kubwa ya share ambazo ni asilimia 51, na hivyo basi klabu yetu kuwa bado inaendelea kumilikiwa na wanachama, lakini itakuwa na nafasi ambayo itamilikiwa na wawekezaji isiyozidi asilimia 49. Kitaalam, wanachama watakuwa ni majority shareholder na wawekezaji watakuwa ni minority shareholders. Eneo la pili ni la mfumo wa uongozi, na mfumo huo sasa utakwenda kugusa maeneo matatu. Eneo la kwanza Young Africans kama ilivyo itabaki, lakini eneo la pili ni eneo la wawekezaji ambao watakuja kuwa sehemu ya klabu yetu, lakini eneo la tatu ni kuifungua kampuni mpya. Kampuni hiyo itakawakutanisha Young Africans na wawekezaji, na kampuni hiyo itakuwa inatengeneza bodi yenye jumla watu 9, na kati hao watu 9, watu watano watakuwa wanatoka upande wa Young Africans, watu wanne watakuwa wanatoka kwa upande wa wawekezaji. Kwa maana hiyo basi bado pia Young Africans itakuwa na uwezo mkubwa wa kudominate maamuzi katika bodi hiyo kwa kuwa na wajumbe wengi zaidi kuliko wawekezaji. Na mfumo huo pia unakwenda kumintroduce mtu mpya ambaye atakayekuwa ni CEO au kwa lugha rahisi ni mtendaji mkuu wa club, atakayekuwa na majukumu ya kuendesha shughuli zote za club. Eneo la tatu kama nilivyosema ni eneo la fan engagement, ni mahusiano kati ya klabu yetu na mashabiki wao. Hapo basi tumekwenda kufungua milango ya watu wanaoitwa mashabiki, lakini pia tukimaintain huduma au mahusiano kati ya Young Africans na wanachama wake. Tofauti kati ya mwanachama na mshabiki itakuwa ni moja tu kubwa.
Tofauti hiyo ni haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Atakayekuwa mwanachama wa Young Africans ambaye atakayepita kwenye tawi, mfumo huu utamfanya mwanachama kusajiliwa kupitia tawi kama utaratibu wetu wa sasa ulivyo. Utampa nafasi mwanachama kuwa na nafasi ya kuchagua au kuchaguliwa. Lakini kutakuwa kuna faida nyingine kubwa za watu hao wote wawili kuwa sehemu ya klabu yetu. Faida hizo ni kama zifuatazo. La kwanza, tutamtambua mwanachama au mshabiki kupitia kadi. Kupitia National Data Center kuna kampuni ya Ncard ambayo ina mahusiano makubwa sasa hivi na viwanja vyetu vya mpira. Wote tunafahamu mamlaka ya sasa hivi ya kukata ticket especially kwenye viwanja vikubwa vya Dar es Salaam imepewa kampuni ya Ncard, na kampuni hiyo ni ya serikali na itakuwa kwa sasa inatumia kadi zake kuwapa fursa ya watu kuingia viwanjani. Sisi kama Young Africans kupitia kamati yetu ya mabadiliko tuliona iko sababu kubwa sana ya kadi hizo pia kutumika kuwatambulisha wanachama na mashabiki. Kupitia kadi hizo zitakuwa zina muonekano ambao unafanana na mahusiano ya klabu yetu. So kadi hiyo itakuwa imetengenezwa kwenye muonekano mzuri wa rangi zetu za Young Africans na logo, lakini pia itaweza kumtambulisha mwanachama na mshabiki. Kupitia kwa Ncard tutaweza kufanikiwa kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuwapa fursa wanachama na mashabiki wetu kuingia viwanjani kwa kutumia kadi yenye muonekano wa Young Africans. Lakini la pili, kupitia Ncard kuna huduma nyingi za ziada ambazo Ncard wanazo, ikiwemo vivuko. Kupitia kadi ya Young Africans unaweza ukatumia kadi hiyo hiyo pia kupanda ferries ambazo tumekuwa tukiziona hapa Dar es Salaam kwa kupitia access ya Ncard. Lakini sio tu hivyo, kuingia Sabasaba, na kama tunavyoona huduma hii itakwenda mpaka kwenye huduma ya mabasi ya mwendokasi. Kwa kupitia Ncard na kadi yako ambayo itakuwa na muonekano wa Young Africans itakupa nafasi ya kufurahia huduma nyingi zinazotokana na Ncard kama nilivyozitaja hapo awali. Lakini ziada ya hapo itakupa access ya kupata mapunguzo ya bidhaa ambazo zitakuwa zina mahusiano na Young Africans. Kwa mfano, ununuzi wa jezi kupitia maduka yetu itakayokuwa inatambulishwa itakupa fursa mwanayanga kupata punguzo la bei kupitia kadi hizo. Zaidi ya hapo, kwenye idara ya fan engagement tunakwenda kufungua njia kadhaa za kuwapata wanachama na mashabiki. Sisi kwetu wanachama, kama tulivyokuwa tumeset awali na katiba yetu inavyoeleza, lazima apitie kwenye tawi. Kwa hiyo matawi yatakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuwasajili wanachama kupitia matawi yao. Lakini tunakwenda kufungua milango ya mashabiki katika njia za kuwapata. Wote tunafahamu kuna challenges nyingi pia kupitia matawi ya kupata huduma. Kupitia kwao sasa, mashabiki ambao hawatakuwa na access ya kupita kwenye matawi wataweza kujiunga nasi kupitia web versions, application ambayo tutaitengeneza kwenye different versions, kupitia simu kwa maana ya application, mobile applications. Lakini kwa mtu anayetumia kompyuta atakuwa na nafasi pia ya kuweza kujisajili kupitia web version katika hiyo application tunayoitengeneza. Lakini pia eneo la tatu, kwa wale watu watakaokuwa hawana simu za kijanja kwa maana ya smartphones, lakini pia hawatumii website kwa maana ya computers, tutawapa fursa ya kujisajili kupitia USSD, na USSD code ambayo tutakuwa tuna introduce itakupa nafasi ya mwanachama au mshabiki kujisajili. Nikisema USSD inamaanisha mfumo wa kawaida huu ambao tunaotumia kwa mfano kwenye M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money. Kupiga star, USSD code yetu ni star 140 star 40 hash. Ukiweza kupiga hapo, na kama tunavyoingia kwenye mfumo wa M-Pesa, basi na sisi mfumo huo utatupelekea kwenda kujisajili. Kwa utapata fursa ya kujaza taarifa zako kupitia USSD code ambayo tutaitangaza, na baada ya kujaza taarifa zako itakupeleka kwenye mfumo wa malipo. Inategemea na kampuni ya simu utakayokuwa unaitumia, kama ni Vodacom, Airtel, Tigo, Zantel na mitandao mingine. Ukiweza kufanya hivyo, mwisho wa siku utakuwa umeweza kujisajili kuwa mshabiki. Na same process kwa mtu ambaye atakayetumia application ataweka taarifa hizo, au atakayetumia web version ataweka taarifa hizo. Taarifa hizo zina faida mbili kubwa. Ya kwanza ni kujenga mfumo wa taarifa, yani database, ili Young Africans waweze kutambua wana wanachama au mashabiki wangapi. Lakini pia mfumo huo utatupa sisi nafasi ya kuweza kunegotiate vizuri biashara kwa wawekezaji watakaokuja kwenye klabu yetu, hata pia sponsors, na kuelewa ukubwa wa Young Africans kwa taarifa ambazo ni sahihi.
Lakini jambo la tatu, taarifa hizo zitatusaidia kuprint vitambulisho au identifications kupitia N-card ambazo mwisho wa siku mshabiki au mwanachama atazipata. Kwa hiyo taarifa hizo zinapaswa kuwa sahihi na taarifa hizo zitakuweza kukupa wewe identification ya kutambuliwa kama ni mwanachama au mshabiki, na mwisho wa siku kuanza kuenjoy zile huduma ambazo tutakuwa tukizitoa kupitia fan engagement process. Jambo la muhimu zaidi katika hivi vitu, especially kwenye wanachama, haki yao kubwa ya kupiga kura ni haki ambayo tumeizingatia sana, na wote mnafahamu maamuzi ya klabu yanapaswa pia kufanywa na wanachama wake. Nafasi ya wanachama katika klabu hii ni kubwa kama nilivyosema, ya kuwa na haki ya kuchagua au kuchaguliwa, na pia uchaguzi huo utaanza kwenye level ya matawi. Kwa hiyo mwanachama atakuwa na haki ya kumchagua kiongozi wa tawi lake, maana ya mwenyekiti, katibu, mweka hazina na wajumbe watakao kwenda kwenye mkutano mkuu. Kama inavyoainishwa kwenye mapendekezo haya, kila tawi litatoa wajumbe watano kwenda kwenye mkutano mkuu. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunaamini wote kwamba Young Africans ni klabu kubwa sana, na kupitia mfumo huo wa wanachama tutakuwa na nafasi ya kupata idadi kubwa sana wanachama nchi nzima. Tuchukue tu kwa mfano, wanachama wa Young Africans wakiwa milioni 1 nchi nzima. Je, tukiwapa haki ya wote kuja kwenye mkutano mkuu, tutakuwa tuna eneo linaweza kubeba wanachama milioni 1 kwa wakati mmoja? Jibu ni hapana, hatutaweza kuwa na nafasi hiyo. Kupitia hapo, kamati iliona busara zaidi tupate wawakilishi kutoka kwenye matawi. Viongozi wa matawi kupitia matawi yao watakuwa na nafasi ya kuchagua watu watano watakaokuja kusimamia mapendekezo, watakaokuwa wanawakilisha tawi ambao ni watano kama tulivyopendekeza, watakaokuwa wanapata nafasi ya kuhudhuria mkutano mkuu watakuwa na nafasi ya kuwachagua rais wa club, watakuwa na nafasi ya kuwachagua wajumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia watakuwa na nafasi ya kuwachagua wajumbe watatu wa bodi watakaoweza kuiwakilisha klabu yetu kwenye kampuni. Kwa nafasi hiyo, haki ya kupiga kura itakuwepo kwa wanachama, lakini pia tunatoa fursa kwa wanachama pia kushiriki kuwa na wajumbe watano katika mkutano mkuu ambao wajumbe hao watakuwa wanatoka kila tawi. Na hivyo tumefanya kwa kuzingatia kwamba ukubwa wa Young Africans na wanachama watakaopatikana baada ya kufungua mfumo huu, tunaamini idadi itakuwa ni kubwa na itakuwa sio busara kama hatujafanya projections za kusema watu wangapi wanaweza kuwa wanachama na facilities gani zinaweza kuwabeba. Kwa hiyo msingi mzima wa kuwa na wajumbe watano watakaokuja kwenye mkutano mkuu ulikuwa umeelemea zaidi katika eneo la kusema kwamba klabu yetu ni kubwa na inapata wanachama wengi, na je, tutakuwa tuna nafasi ya kuwaweka wanachama wote na kushiriki kwenye mkutano mkuu. Kinyume na hapo basi tuliona iko busara ya kuwa na wawakilishi watano kutoka kwenye kila kundi au kutoka kwenye kila tawi, na wao kuja kuwakilisha wajumbe wengi waliokuwa kwenye matawi haya. Kupitia huku kote, wanachama wa Club Young Africans na mashabiki ambao watakwenda kutambulika kupitia mabadiliko haya, naomba nichukue fursa hii kwanza binafsi yangu kuwashukuru watu wote walioshiriki katika process hii. Tulikuwa tuna kamati mbili, kamati ya mabadiliko ya mfumo na kamati ya sheria na mabadiliko ya katiba kupitia kakaangu Raymond Wao, mwanasheria msomi. Kazi kubwa sana imefanyika, lakini pia bila kusahau secretariat ya klabu yetu Young Africans kwa ushauri mkubwa wa Senzo na katibu wetu Haji Mfikirwa na idara nzima ya sheria chini ya mwanasheria Patrick Simon. Niwashukuru sana pia watoto walioshiriki katika prosesi hii, na naamini kazi kubwa imefanyika na kazi hii itakwenda kuibadilisha klabu yetu Young Africans kuwa moja katika vilabu bora Afrika na kupata pia fursa ya kusimamia mfumo ambao naamini watu wengine watakuja kujifunza kupitia kwetu. Niwashukuru sana, lakini kwa shukrani za kipekee kabisa nishukuru kampuni yangu ya GSM kupitia kwa mmiliki Mr. Ghalib Said Mohamed kwa kutusaidia gharama za kulipia kumpata mshauri ambaye ni La Liga aliyekuja kutuongezea thamani kubwa sana ya elimu katika kamati zetu. Nimshukuru sana kwa shukrani za kipekee kabisa kwa kujitoa kwake kuisaidia klabu hii, ukiachilia mbali katika gharama nyingine ambazo tumekuwa tukizibeba kama kampuni katika kuendesha mambo ambayo yanahusiana na klabu yetu, lakini hili pia la transformation. Na shukrani za mwisho kabisa za kipekee ziende kwa mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla kwa kuweka jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba transformation hii inakamilika. Niwaombe wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tuunge mkono mabadiliko haya, na naamini yatakuwa na maslahi makubwa sana kwa timu yetu. Daima mbele, nyuma mwiko.